Na mtazamaji wa Manara TV, leo nipo na shabiki machachari kwelikweli wa klabu ya Simba, mmoja kati ya mashabiki ambao wana mbwembwe nyingi, Bwana Mchome. Mambo vipi?
Bana freshi.
Mambo yanaenda kabisa.
Aisee, vizuri zaidi ya jana.
Naona upo katika uzi wako.
Hadi vazi langu la kila siku kwa wanaonifuatilia sana mtaani, kokote ninapotembea, lazima unikute na uzi wangu wa asili.
Ndio. Okay, Mchome, tuanze kwa kuizungumzia mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate siku ya jana kule Babati.
Eh,
Simba walipata goli kupitia kwa Leonel Ateba, lakini Chasambi bana akamwaga nini?
mm, kamwaga mboga.
Akamwaga mboga. Maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii.
Ah.
Of course watu wengi wamekuwa wengine wakimdhihaki, wengine wakimtukana Chasambi kwa kile ambacho amekifanya. Wengine wamekuwa wakisema kuwa ni bahati mbaya kwa wachezaji kitu kama hiki kutokea katika mpira wa miguu. Wewe una maoni gani? Wewe una lipi la kuambia watu?
Unajua ili tukio la Ladack Chasambi, Ladack Chasambi bwana mdogo huyo, lina engo mbili.
Ndio. Ladack Chasambi.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaona kama ni maelekezo ya mwalimu. Unajua Simba tumekuwa tuna asili ya kupiga back pass nyingi, umeelewa?
Ndio.
Lakini ukiangalia visi alivyoupiga ule mpira, ukiacha ushabiki, bwana mdogo alichagua engo, alichagua engo, yani alichagua kwamba huu mpira huu na upeleke, kwa sababu alikuwa na option nyingi sana.
Ndio. Alichagua engo.
Kama alikuwa amebanwa pale, alikuwa na option nyingi za kupeleka ule mpira, lakini kamwangalia, aliinua hadi sura, akamwangalia Musa Pinipini Kamara alipo, afu akapiga mzungusho.
Ndio. Ndio.
Ule ni mzungusho. Ukiangalia kwa jicho la haraka haraka unaona kama bahati mbaya, lakini ukiangalia kiufanisi, kwa sisi ambao tuliwahi kucheza mpira, unagundua ule dogo ndani ya nafsi yake kuna kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Wasimtetee tetee bwana.
Kwa hiyo Mchome unataka kusema kwamba ile alidhamiria kabisa.
Inawezekana hakudhamiria kufunga, lakini alidhamiria kurudisha mpira nyuma kwa nguvu. Baba ile alichagua engo. Mimi nakwambia ule mpira kama ulikuwa umezidiwa, alikuwa na option ya kuutoa nje.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hata kama wale Fountain Gate marking yao ilikuwa nzuri, unaweza ukawapongeza kwamba mtu na mtu, mtu na mtu akakosa wa kumpa, lakini mchezaji mwenye karia ya Ladack Chasambi sio mgeni kwenye ligi, sio kusema ana pressure wa mchezo, sio kusema ni mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kupiga mpira kama ule golini kuna uhalaki na alichagua engo.
Ndio.
Yaani mimi nafsi yangu jana nilimtetea, lakini leo nimeangalia ule mpira vizuri kwenye marudio nikaona hapana, huyu alichagua engo.
Umeuangalia vizuri kabisa.
Sasa kama alichagua engo kwa makusudi kale, wewe mtu unaumia nini?
Kwa pale kulikuwa kuna option ya kupiga ule mpira katika option labda ungetoka ungekuwa kona.
Ungetoka yani sio kona, alikuwa na option ya kuutoa. Unajua yule hakuwa hata engo labda kusema goli liko karibu, eti kwamba ukitoa mpira unakuwa kona.
Ndio.
Alikuwa karibu ya mstari wa kati pembeni huku.
Ndio.
Sasa najiuliza ni power kiasi gani aliitumia kupiga ule mpira hadi Musa Pinpin Kamara ukamshinda kuzuia. Umeelewa? Kwa hiyo alitumia nguvu kubwa kurudisha mpira golini na hakuna back pass kama ile. Kwangu mimi naweza nikasema moyo wa mtu ni kichaka. Yeye ndo anajua dhamira yake ya kweli, lakini kwa jicho la nyama unaona kabisa ule mpira alidhamiria.
Vipi kwa Kamara? Ye Kamara hakuwa na makosa yote pale kwenye kuzuia ule mpira.
Kamara naweza nikasema shida Djigui Diarra anawaharibu sana magolikipa wa Tanzania. Unajua Djigui Diarra ndo golikipa ambaye tunapenda kumsifia kwamba ni golikipa anacheza namba 3. Yuko kwenye namba ya golikipa lakini anacheza 4 na 5. Pale kati anapaongoza vizuri kuwapa nafasi mabeki kwenda kushambulia.
Ndio. Ndio.
Sasa tunavyokuwa tunamsifia vile labda ni modern nani golikipa. Sasa Musa Pinpin Kamara anaiga. Kipindi Ladack Chasambi mpira unamtoka mguuni, Musa Pinpin Kamara alikuwa kwenye mstari wa boksi juu kapanda.
Ndio.
Umeelewa? Kwa kipindi pasi inamtoka Ladack Chasambi kuja kwa Musa Pinpin Kamara kana ukimbiza ule mpira ukamvuka, lakini alikuwa na option nyingine, angeudaka pia.
Ndio. Kwa bahati mbaya. Au angeucheza kwa mguu
Kwa mgusa aliucheza ukamshinda, angeudaka akapigwa kadi kama ni nyekundu au ya njano, whatever the case, ingepigwa faulo wa kwenye boksi, watu huenda wangeokoa, kwa sababu angeudaka sio penalty, ni faulo.
ukamshinda. Ndio.
Maana sasa umeconsider goli ambalo naweza nikasema kwa mimi Mchome, maoni yangu, limetuvua ubingwa.
Ndio. Ndio.
Kwani unasema hivyo Mchome?
Msimu huu imeisha.
Muda bado upo, lakini kuna mechi ya watani tarehe 8.
Hapana, hapana. Unajua, ukimsikiliza vizuri kocha wa Fountain Gate alichokizungumza kwamba refa alikuwa anawapa nguvu sana watu wa Simba, na ukifuatilia mpira kwenye mechi zetu, ndugu yangu, iko wazi, marefa wanatupa nguvu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nguvu labda watu wakazani nguvu ya refa anaitwaje? Refa anza kakupa backup mwanangu, wanahakikisha kwamba wapinzani wakianzisha mashambulizi, faulo au offside, filimbi.
Ndio. Ndio.
Ikishindikana anajitahidi, yani hata mkigusana ile bato ya kawaida anapiga filimbi, faulo.
Ndio.
Hiyo ni backup ya kwanza. Backup ya pili, marefa wanatoa faulo nyingi za nje ya box, kwenye mstari pale pembeni kwa juu kidogo. Ukijichanganya ukimgusa kwenye box anafunika tuta.
Ndio. Ndio.
Nakupa ule mfano wa goli la jana.
Ndio.
Goli la jana kipindi linatokea ni Chasambi alikuwa kwenye move, wakakutana 50-50 na beki, wakaugonga ule mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa Ladack alikuwa speed akaanguka, refa akatafsiri ni madhambi.
Ndio.
Kipindi Ladack Chasambi ameanguka pale anajinyosha nyosha, beki wa Fountain Gate akausogeza mpira pembeni,
Ndio.
akaukamata Mpanzu, akauanza haraka haraka likapatikana goli.
Likapatikana goli.
Ni goli ambalo kwanza mpira faulo ulipofanyika na mpira ulipoanzishwa ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Mpira faulo imechezekea huku, mpira umeanzishiwa huku, lakini shida ni nani alianzisha na refa dhamira yake ilikuwa ni ipi?
Ndio.
Unaona kabisa moyo wake.
Kwa pale filimbi ilikuwa imeshapigwa au bado?
Filimbi kwa hajapiga refa
Kwa hiyo Simba walianzisha ule mpira kabla ya refa kupiga filimbi.
kabla ya refa kupiga filimbi. Kwa nikaja nikaelewa kwamba familia.
Mchome bana. Okay, kitu kingine, kitu gani ambacho kilisababisha ama kilipelekea klabu ya Simba kuto kupata matokeo mazuri katika siku ya jana? Katika mchezo wa jana I mean.
Mimi naweza nikasema ni maandalizi mabovu ya nje ya uwanja. Unajua, ili uweze kushinda mechi kwenye ligi lazima uwe na maandalizi mazuri ya nje ya uwanja.
Ndio. Ndio.
Maandalizi ya nje ya uwanja namaanisha kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ndio.
Yaani unajua tulikuwa tuna kale ka uzembe fulani ambako kakitokea utasikia watu wasema ubaya ubwela. Refa akitoa penalti haieleweki, unasikia ubaya ubwela. Ile pale ilitulemaza na kuamini tuna backup, tuna backup. Alafu pili, tulikuwa hatuna mwendelezo mzuri wa matokeo.
Ndio.
Yaani zile goli 3, 4, 5 zishapoteaga.
Ndio.
Unaona tuliwapigaga Kilimanjaro, si Kilimanjaro nani, si Hero, si Kilimanjaro nani, Wonders. Ndio tuliwapiga goli si 6 zile.
Lakini kuna mchezo wa juzi wa kombe la FA.
Umeelewa? Si ndio hizo Kilimanjaro Wonders.
Simba yeah.
Lakini naweza nikasema kwenye ligi mwendelezo wa matokeo ndo hayo hayo.
Ndio.
Hadi kule nani klabu bingwa.
Ndio.
Na timu ikiwa ina mwendelezo wa kushinda goli moja sare. No, goli moja mbili, moja mbili, basi hiyo timu inaenda kupata sare aidha kupoteza.
Ndio.
Ina maana safu ya ushambuliaji haitengenezi nafasi. Safu ya ushambuliaji haifungi magoli.
Ndio.
Unajua kuna mchambuzi mmoja alitoa tathmini ya Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Yaani nafasi alizopoteza ni zaidi ya 50 za kuscore alizopoteza.
Nafasi alizopoteza.
Ina maana kama angekuwa ni mtu anaitumia nafasi, angetumia hata 50% ya nafasi. Ina maana angekuwa na goli hata 20 size tunavyozungumza. Tafsiri yake nini? Timu ya Yanga inatengeneza nafasi nyingi. Simba hatutengenezi nafasi nyingi, lakini tuna asilimia kubwa ya kupata nafasi tukaitumia.
Ndio. Ndio.
Sasa bora ingekuwa inatumika kila nafasi inayopatikana. Unatengeneza nafasi 4 goli 4. Lakini ukitengeneza nafasi 4 goli 1, brother una hasara. Kwa sababu ushindi wa goli 1 ndio kama vile mbaa Mungu Hamadi watu wamechomoa. Unaanza kushikilia moyo sasa kama kilichotokea jana.
Kama kilichotokea jana.
Ina maana kama Simba tungekuwa tuna uwezo wa kushinda goli 4, 3, 5, Chasambi ingekuwa ni story ndogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona Djigui Diarra alifungwa goli kama lile na Selemani.
Selemani Bwenzi.
Selemani Bwenzi. Lakini ile story haikuwa kubwa kwa sababu gani?
Kulikuwa kuna magoli yalipatikana.
Kuna magoli mengine timu imeshinda goli 6. Usio unanielewa.
Hapo nimekuelewa.
Lakini kama Yanga angekuwa ameshinda goli 1, alafu dakika ya 90 Djigui Diarra anafungwa goli kama lile, angeweka wapi sura yake?
Ndio. Asinge karibu.
We nchi ingesimama hii. Lakini unakuja kugundua kwamba tayari timu ina goli 1, umeelewa vizuri, alafu mtu anafanya kosa kama lile, Lazima uwashtue watu.
Ndio.
Hicho ndio kilicho happen today, nani jana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba udhaifu wa kufunga magoli mengi umepelekea Ladack Chasambi alaumiwe. Yeah.
Okay, kumekuwa kuna maneno maneno mengi kuhusiana na marefari, kwamba marefari wanachezesha wanakuwa na mapungufu mengi katika michezo yao. Pengine wewe unadhani nini kifanyike ili kuweza kumalizana na hili swala au hili tatizo la marefari?
Mimi nadhani cha kufanyika ni Simba na Yanga zikutane mapema. Alafu panakobaki huko kila mtu ashinde mechi zake. Unajua hawa marefali jana nimeprove kwamba wanayoyafanya sio makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Wanayoyafanya wameyapania, especially kwenye mechi zetu za Simba. Ukiangalia refali aliyechezesha mchezo wa jana, brother, nilikuwa najiuliza huyu refa ni refa au ni shabiki? Au kwa ndani ana jezi ya Simba? Unashangaa refa kwa ndani vest yake ni ya Simba, kwa sababu alikuwa ni ana mahaba dhahiri. Yaani alikuwa ni mkarimu sana. Kwa upande, unajua kuna marefa wa karimu, umeelewa?
Ndio.
Hadi inafikia hatari kuona kwamba sasa huyu goalkeeper hawezekani. Unajua yule si anaitwa Nobo si Abe si Nobo nani yule jamaa?
Nobo nani?
Yule jamaa ana balaa vibaya mno. Yaani furukuta furukuta, refa akaona sasa kikwazo ni hiki, namuondoa.
Ndio.
Refa akatupunguzia mzigo, lakini nafasi ya Mungu ni ya Mungu tu.
Kweli.
Mungu akishasema no, hakuna mtu wa kusema yes, hata kama utalazimisha. Kapigwa red card maskini ya Mungu kwa kosa gani? La dakika ngapi alizopoteza hadi apewe red card? Refa unaenda unatoa red card, ukimwangalia sura unamwona refa amekasirika. Unakasirishwa na nini? Wewe ni shabiki wa Simba? Simba inakuhusu nini? Wewe si refa. Unakasirika nini mtu akipoteza muda? Tumeshuhudia mechi ya Yanga na SM Alger. Kila mchezaji wa SM Alger alikula dakika 3 na hakuna red card iliyotokea. Watu walikuwa wanaanguka, wanalala, wanagaragara hapo chini hadi machela aingie kuwachukua. Na akifika nje anarudi, anaanguka mwingine, anaenda nje, machela ije mchukue. Lakini jana golikipa kuenda tu kujifuta jasho, kadi.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa kupewa kadi nyekundu.
Kamuonea, katake advantage. Unajua kwenye hizi mechi ambazo Simba tunacheza, marefa wamekuwa ni watu wa kutake advantage sana.
Ndio.
Yaani akiona hii sehemu bana siwezi kuhukumiwa, anamaliza. Akiona hii sehemu bana siwezi kusemwa, anamaliza. Nimekuwa ni watu wa kutake advantage. Yaani kama ingewapendeza wao wanavaa tu na jezi, wanaingia na jezi uwanjani.
Ndio.
Wanachezesha wakiwa wamevaa jezi.
Okay, Mchome, tuzungumzie mchezo wa Machi 8 Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huo mchezo utakwenda kutoa picha halisi kwamba ubingwa unaenda wapi kati ya mapacha hawa wa Kariakoo. Wewe una maoni gani juu ya mchezo huo? Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia utatoa ni mchezo ambao utaonyesha njia kwamba ubingwa unaenda kwa nani?
Ule mchezo ni mweupe kama tishu.
Kwa nini?
Tishu. Mwanangu, ukiweka mbali ushabiki, ukasema nataka nizungumze reality, hakuna nafasi ya Simba kutoa sare.
Ndio.
Kushinda huko ni mbali. Mimi game ya kwanza tulifanya na Manara nikasema Simba akafa, game ya pili tukafungwa, game ya tatu tukafungwa. Ukiamua kuacha ushabiki, mpira uko wazi.
Ndio.
Hakuna njia yoyote ya kumzuia Yanga asitofunge, haipo. Awe refa anapendelea, awe refa anachezesha haki, atupe hadi na nyonyo mgongoni, hamna njia yoyote ya kutoka, kwa sababu kuna wakati quality inaamua.
Ndio.
Mpira utachezwa, refa atafanya anayoyaweza, lakini kuna wakati quality inaamua.
Ndio.
Brother, tarehe 8 haina sare. Lazima tufungwe, tutake tutafungwa, tusitake tutapigwa. Tutapigwa kwa kubembelezwa, tutapigwa kinguvu. Yaani Yanga lazima. Yaani sioni njia. Kwa sababu gani brother?
Ndio.
80% ya wachezaji wa Yanga wako fiti.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wa Yanga kwa sasa hivi, wale first 11 panga pangua yao tu ndo majeraha. Mwingine nani? Wote wako fiti.
Ndio.
Israeli Mwenda amewaka. Shedrack Kiboka wa moto. Aucho ndo hadi mtu anampa mamilioni ya hela ya asante. Ibrahim Bacca na Jobu wako fiti.
Hapo mbele sasa ndo kuna mchezaji ambaye dunia wanamtaka, Clement Mzize.
Ndio.
Brother, kaa mbali na watoto.
Ambaye amekuja kwenye makali yake yale.
Mzize ni aina ya mchezaji ambaye kwanza ana nguvu, ana kasi, ana maarifa, anafunga mipira ya juu, anafunga mipira ya chini, anafunga mipira ya kati.
Ndio. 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 Ndio.
Hakuna njia yeyote. Sisi tumtegemee tu labda huyo Kibudi, Kibudenga, Kibu Dennis mmoja
Kuna Leonel Ateba pale.
ni mchezaji wa kawaida.
Leonel Ateba.
Angalia aina ya magoli anayofunga Leonel Ateba, brother, na utagundua ni forward wa aina gani. Sisi tunavimbishiana tu misuli, lakini yule Ateba umtwange kwenye juice, kwenye blender, umtwange twange, umsage sage. Umchukue Mukwala, umsage sage. Ahua, umsage sage. Hawana quality ya Clement Mzize. Sema Mzize ni ile unakutana naye, Mzize vipi? Shwari. Shwari ni Mtanzania. Lakini angekuwa anakuja kumjani, hajui Kiswahili. Ni mtu mali kabisa, mali kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo kama itaamua quality,
Ndio.
hatuna njia ya kupata sare. Kama ataamua refa, hakuna njia ya kupata sare. Labda Mungu apange.
Kwa njia zote zimefungwa.
Wako vizuri. Yaani Yanga, unajua sikiza ngombe.
Ndio.
Yanga sasa hivi ina improve siku hadi siku.
Ndio.
Umeelewa? Inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa huwezi kusema utana na timu ambayo kila kukicha ubora unaongezeka ukasema tunaenda kupambana nao ni ishinde. Labda Mungu tu aamue kwamba nyie basi mkashinde basi itawezekana. Lakini dabi ya tarehe 8 sijaona njia yoyote ya kuponyoka.
Pengine Simba wanaweza wakachukua advantage kwamba Yanga sasa hivi wamekuwa na kocha mpya ambaye huenda bado hajakinini kikosi vizuri, huyu Hamdi.
Yanga amecheza bila kocha akashinda goli 6.
Ndio.
Timu ya Yanga ukipewa wewe ndugu mwandishi, ukasimama pale ukaambia Azizi cheza unavyoweza, Mzize cheza unavyoweza, Muda cheza unavyoweza, ili bado tuweze kupanga kikosi.
Ndio.
Usije kumchukua Aziz Ki ukamchezeshe beki Baka umlete mbele. Wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Yanga anashinda. Kwa sababu gani? Ina wachezaji waliomachua. Brother, mpira wa Afrika uchezwi na vijana wa miaka 22.
Ndio.
Hamna. Mpira wa Afrika unachezwa na watu wazima. Fuatilia mpira wa Ahali, ni watu wazima. Aggregate ya umri wa Ahali ni 28, 29. Lakini angalia mabalaa wanayoyafanya.
Ndio.
Mpira wa Afrika hauchezwi na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wana wachezaji wengi waliomachua. Simba tuna wachezaji wengi watu. Ukiangalia umri tutaambia Mutale miaka 22, Debora Fernandes Mavambo si miaka 22, 23, 20 20 vingi.
Ndio.
Lakini ukiingia Yanga kuna watu wachezaji wa miaka 30 pale unawakuta. Tafsiri yake nini? Ile timu ishakuwa.
Ndio.
Kwa kukutana na timu ambayo ile machua, wachezaji wengi wanakuwa na maamuzi sahihi. Pacome awe yuko fit. Na kikosi sasa hivi unaona kinavyopangwa. Pacome, Aziz Ki, Mzize, Dube. Hapo mbele hapo. Afu nyuma yake wanamweka Mudathir Yahya Abbas. Nyuma ya muda kuna Aucho.
Ndio.
Hapo safu ya top 5 imeenea. Ukirudi huku nyuma ndo kuna watu chafu kazi hawafai. Yaani ukimgusa Jobu wa moto, Baka amewaka, afu wanatumana na wanaheshimiana. Kwa hiyo ni ngumu sana. Tumuombe tu Mungu tusifungwe goli nyingi akaweka tena mabango. Yeah.
Huko tuje kumwangalia Elie Mpanzu mpaka hivi sasa katika kikosi cha Simba tumeona mechi kadhaa hizi ambazo amecheza, amekuwa kama moto fulani ameuwasha. Wewe unamzungumzaje Elie Mpanzu?
Hivi kuna ile hadithi inayosema chizi anaweza kaenda umbali mrefu kutafuta alafu akarudi na makopo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mpanzu mimi namchukulia kama mfano huo. Ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akafanya mengi.
Ndio.
Final result timu ina sare, timu imeshinda goli moja.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kwangu mimi hana faida. Mpira wa kisasa, masuala ya anawanao, masuala ya kizamani, zishapitwa na wakati.
Ndio.
Mchezaji anachukulia mpira nani kibendera hadi kibendera. Unachukulia kati unapiga chenga hadi kibendera kibendera. Hayo ni mambo ya kishamba na ni mpira wa kizamani.
Ndio.
Unachelewesha watu kupata matokeo. Yanga ya Gamondi walikuwa na mfumo. Pacome akichukua mali anazunguka uwanja mzima. Pacome unamwona na hizo mambo sasa hivi?
Ndio.
Hana.
Umeelewa? Haya, Aziz Ki kwa akichukua mali anazunguka, hawana hayo mambo. Kwa sababu gani? Unawachelewesha watu kupata matokeo.
Ndio.
Kipindi wewe unazurura, unakimbia na mpira, watu wanajipanga huko nyuma.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kama ukipiga pasi ukawahi kwenye space yako, ukapewa mpira ukatoa pasi tena, ukawahi space nyingine, unakuwa unakaba maeneo mengi yenye hatari, unaweza ukafunga.
Ndio.
Elie Mpanzu anazurura uwanjani. Unapokuwa mzururaji inatusaidia nini? Haya, chenga unazopiga zinatusaidia nini sisi? Haya, jana kapiga chenga kwenye ile mechi haya, tuache huko mbali. Mechi ya jana kapiga chenga uwanja mzima, imetusaidia nini? Yaani chenga zake Elie Mpanzu zina faida gani mpaka sasa hivi?
Kuna nafasi ya hatari itengeneza mwishoni pale Ateba na Mukwala wakajichanganya.
Ukiona nafasi haiscore goal, sio ya hatari, ni ya kawaida. Ina maana ametengeneza nafasi ngumu, ndio maana watu wameshindwa kufunga.
Ndio.
Nafasi ya hatari unaweza kusema ni ile nafasi Chama aliyomtengenezea Prince Dube kwenye mechi walioshinda goli 6 ya Ken Gold.
Ndio. Ndio.
Chama alimpunguza kipa, akampunguza beki, akamwekea Dube, huyo hapo funga. Dube akaenda kumgongesha tena goli kipa. Zile ndio nafasi za hatari kwamba mtu unamface, lakini unampigia mtu nyuma, kwa sababu ile pasi hadi wanakuja kugongana Ateba na Mukwala, pasi ilipigwa nyuma.
Ndio.
Kwa Ateba kaa hajui huku anayekuja ni nani.
Ndio.
Lakini pasi unapiga mbele, si kila mmoja anaona kwamba Mukwala anakuja na wini, unasimama anafunga. Ateba anakuja na wini, Mukwala anasimama anafunga. Lakini pasi ilipigwa sehemu mbaya na timu ina pressure. Kwa ni wa kawaida, na kama tutaendelea kumtegemea atatukwamisha.
Ndio.
Unajua kwa nini Kibu Denis anakuwa na mchango mkubwa kwenye Simba?
Ndio.
Hana na wanao. Kibu Denis akipata mali kapunguza mtu mmoja akatoa pasi.
Ndio.
Lakini Mpanzu anapigaga chenga hadi watu watatu. So vitu tunavyovihitaji hivyo vinatusaidia nini? Yaani wewe chenga zako wewe ungekuwa unachukua mmoja unatoa pasi unawe kwenye nafasi, si mchezaji mzuri.
Ndio.
Hadi uzurure Mpanzu Mpanzu Mpanzu. Ya nini sasa? Mambo mimi sijapenda kwa kweli, kwa upande wangu sijapenda.
Okay, tumalize. Wewe Mchome, mechi gani ambayo hutakuja kuisahau na yani mpaka leo kikao nasema hii mechi naikumbuka sana. Ni mechi gani ambayo hutakuja kuisahau kwenye maisha yako?
Mechi sitokuja kusahau, zipo nyingi, lakini kubwa zaidi ni ile ambayo tulipigwa chuma 5. Unajua ile mechi nimeiona nikiwa na akili zangu timamu, nikiwa mkubwa. Unajua kuna mechi zingine tumeziona utotoni. Kwa ile mechi mwanangu ya 5 Simba na Yanga tulikula chuma 5.
Mechi gani? Ilikuwa ni mechi na nani?
Kwa sababu ile mechi iliniumiza sana na ilileta matokeo mabaya sana miongoni mwa wachezaji, kwa sababu timu ilipasuka, unajua.
Ndio. Ndio.
Iliniumiza sana. Na hii mechi ya jana pia imeniumiza kwa sababu namuonea huruma sana Ladack Chasambi kwa atakayomkuta. Atakutwa na mabalaa sana sana. Yaani ikionekana ile pointi moja ndio chanzo cha Simba kukosa ubingwa, itamkosti sana sana. Na kuna uwezekano hata akauzwa kama mkataba wake bado ni mrefu, akatolewa hata kwa mkopo ya.
Ndio. Okay, asante sana Mchome.
Bana pamoja sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyo alikuwa ni Mchome, shabiki machachari kwelikweli wa klabu ya Simba ambaye nilikuwa nazungumza naye. Amezungumza mengi kuhusiana na mwenendo wa ligi yetu, lakini pia amezungumza kuhusiana na marefari, bila kusahau amezungumzia au mapacha wa Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga. Na mimi ni Sauti ya Bori Rahim, na nyuma ya kamera ni Chuda Mnyama. Asante sana.